Mikocheni kwa Mafele, nyumba 201 pale Mikocheni B. Kama mnaona watu mnaokaa Mikocheni B, mnaona kuna nyumba ambayo inajaa kama mapolisi wanalinda sana, Polepole yuko hapo, wanafanya vitu vya kijinga vya kipumbavu. Mkisema mwachie Polepole atafanya nini? Mumwachie Polepole mmoja, mtapata faida gani? Mtapungukiwa nini? Na wauliza, kwa nini mnatesa watoto wa watu? Kwa nini mnafanya mauaji? Kwa nini mnafanya utekaji? Samia, na bado unakuja unatukana. Mambo yenu yote tunayajua. Najua nimeongea live, TC wote wako hapo, Samia yuko hapo, wote nyewe wote vimburu mko hapo. Acheni tabia zenu za kipumbavu, mauaji, utekaji, acheni. Mwacheni Polepole, yuko hapo Mikocheni B, mwacheni. Nasema tena, mwachieni. Wazazi wake wanahangaika, mmemshikilia. Angalia mnavyohangaika, mnampeleka huku, hamjui mpeleke wapi, hamjui mfanye nini, hamjui mpeleke nchi gani, hamjui nini. Kwa nini msimwachie? Ni Polepole ni mmoja tu. Kwa nini msimwachie kwamba nenda? Mtapungukiwa kitu gani? Mtapungukiwa nini? Samia, Samia, utapungukiwa nini? Wewe Mafere utapungukiwa nini? Unakaa unazunguka na mtoto wa watu kama una akili nzuri. Abdul unapata nini? Wewe Sumai, ingekuwa ni ndugu zenu, mmeua wangapi? Badilikeni, acheni hizo, ni laana zinazidi kuwafata. Na waambieni mtakufa vibaya. Najua mtajiuliza Risho anajua vipi, inakuwaje, inakuwaje? Ngoje niwaambie. Nikiwaambia hivi, mimi antena yangu inazunguka masaa 24. Ninamaanisha satellite yangu iko 24 hours. Ninamaanisha hivyo tu. Nimeongea, nimesema hivi, vyote mlivyokuwa mnafufua, mnafukua makaburi, mlikopeleka, mlikochoma, vyote video ninazo. Sasa mtajiuliza ni nini? Ninaongea kitu ambacho ni real, ambacho naweza nikawaambia kama serikali mnisikilize. Acheni mauaji. Hizo pesa mnazofikiria kumua nani, mua nani, mua nani, acheni. Wekeni maendeleo, wekeni maendeleo, mwone kama mwananchi ataongea. Acheni mauaji, acheni utekaji, acheni watu waongee. Polisi, acheni kuonea watu, acheni. Muone kama kuna mtu ataongea, atasema wow, wow. Lakini kwa vitu mnavyoplani kila siku, ndugu zanguni, labda mtaua Tanganyika nzima. Watu wataongea, watu watawasema, na tutatua siri zenu zote. Acheni. Jamani, Shilole amepewa milioni 100 na Samia kwa ajili ya kuendeleza mambo yake ya Shishi Food. Hela amepewa Chalamila. Chalamila mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndiye amepewa milioni 100 ampe Shilole aendeleze na majengo ya sehemu yake ili aendeleze na mambo ya nani ya Shishi Food. Kama mnavyojua Shilole analamba kinembe cha Samia as you know guys. Kwa hiyo ndugu zanguni, mlijue hilo. Kama mtasikia leo ama kesho Shilole kaongea kwa vyombo vyote vya habari, kashapokea milioni 100 kutoka kwa Samia Suluhu Hassan, na hiyo pesa amepewa Chalamila ampelekee Shilole straight away. Habari ndio hiyo ndugu zanguni. Ndio maana mnaona Shilole anakuwa na wasiwasi. Kwa sababu gani? Hela anarudishiwa kama kawaida, ile sehemu kama kawaida, anajenga kama kawaida, mambo mengine yanaendelea, lakini ni milioni 100 Shilole kapewa cash na sio uongo. Hiyo niwaambieni ni 1000% nawaambieni. Habari ndio hiyo. Huyo malaya mchafu tena sio angeunguliwa yeye tu, angeunguzwa yeye na kinembe chake. Asante. Kitendo cha Samia kujisifu kwa mauaji aliyofanya, kitendo cha Samia kujisifu kwa mauaji aliyofanya na anayoendelea kufanya ni aibu kwa taifa, ni aibu na inaumiza sana. Mtu wa namna hii, hata kama ungekuwa ni shetani huwezi kumsamehe. Hata kama ungekuwa ni shetani huwezi kumsamehe mtu wa namna hii. Anakuja kusema mpaka sasa hivi wala watu hawawezi kuingia barabarani. Vijana sasa hivi kuna mtu anayetaka kuingia barabarani, halafu namsimamisha nani huyo wani Wanu simama, unaona anafanana na nani? Mnaona sijui nini. Samia, haya yote utayalipa. Wanu mtanyongwa sana kwa mujibu wa sheria. Samia, usijifanye uko juu ya sheria, na kwa mauaji yote ambayo umeendelea kufanya yatakugharimu sana. Mimi nasema tena, Azarecho Dango, nitapambana na nyie na Watanganyika wote, tutapambana kwa nyie kwa vyovyote. Na ndio maana Watanganyika wenzetu nimewaambia kabisa kwamba maandamano ndio msingi mkubwa kumtoa huyu kenge madarakani. Sawa, yeye anajifanya kwamba amewapa Watanganyika hofu na anakuja kutishia. Unajigamba. Ngoja nikwambie, kama nilivyosema, mlikofukua makaburi yote na kwenda mlikopeleka kote, video ninazo. Msijidanganye eti AC, nani, IACC ikija tumeshatoa kila kitu. Kuja kuvalia miwani, nina evidence zote. Wewe George, mnajua mlikokwenda kule Ununio wakati Mafele yuko South Africa, video zote ninazo, mlikochoma, mlikopeleka kwa Paul Makonda, mlikotoa tena kule Paul Makonda akamwambia Recho kapesha pona huko, mkarudisha, mkafanya vyovyote. Sasa basi, Watanzania, Samia sio Mtanganyika, na ameshaona, akiona mtu anayetetea raia au anaongea kwamba ume vizuri kwa raia, anamfukuza kazi. Hilo umeshaliona. Akiona mtu anayesema kwamba jamani, mwende hivi hivi, sio vizuri, tuende hivi, yeye anataka huyu mtu ni muuaji, ni jangili, ni criminal. Angekuwa sio criminal, angekuwa anasikiliza, angekuwa ameshaacha. Na msisahau, huyu sio Mbara, huyu ni Mzanzibari, ni Mzanzibari na ni muuaji, ni muuaji, ni muuaji. Sasa basi ni kuingia barabara. Nimewambia tarehe 12, Maria, tafadhalini, tarehe 12 ndugu zanguni, watu ni kuingia barabarani bila kumwogopa mtu yoyote. Hawawezi kufanya kitu hawa. Huyu nani, huwezi kusikiza mawazo ya Sumai, Masumai, Sumai, yani mpeni hata kazi ya kutawaza mijusi. Huwezi kusikiza mawazo ya nani, ya Mafele, hawa wakina Muriro, wakina Abdul, wakina Abduli, hawa majangili miuaji wanatakiwa kutolewa madarakani haraka iwezekanavyo, na ni wewe na mimi, bila kumwogopa mtu yoyote. Hawezi kuja tena hivi kututukana na ua watu na watoto kawazika maelfu kwa mamia, na bado anaendelea kuwa na kufanya hivi, alafu anakuja kwamba sasa mmeona, naifanya nini sijui nini. Samia, wewe unafaa unyongwe hadharani, na hakuna kiongozi mwenye akili timamu anaweza kuwa anafanya vitu kama anakuja kujigamba mbele za watu kwa wauaji wetu uliotufanyia, kwa mauaji uliofanya kwa wananchi, alafu nakuja kujisifu, alafu naliwaambia hilo liwanu linasimama limekaa kama vile nguruwe yule aliyekufa. Oh, kupuma puma juu juu. Mtakufa vibaya, mtakufa vibaya. Watanzania, ni kuanza na kila kiongozi unayemuona bila kumchekea, na msikubali kuitwa na kiongozi yoyote kwenye mkutano wowote. Si umejipa madaraka? Hawa ni kuwabamanza bila kumwangalia mtu yote usoni. Hawa ni washenzi. Tukisema tunamaanisha. Samia kila siku, hata wale 1% kwa nampenda wote wameanza kujitoa wote, kila siku, hata wale kwa kidogo wako upande wake wote wamekuja DM kibao jana, leo nimeona jana, leo, wiki iliyopita, nasema jamani, tunajua ni mtu anarekebika. Aiza hizo kauli anazokuja kuongea tena, yani kila siku wanaomchukia, wanao apate kumwona hata kwenye macho yao wanazidi kuwa wote.